Natty Bongo, where are you going?
Roysambu, where we go?
We're going.
DJ Grrrr.
Sun Power. Asante sana, all the protocol observed. Tumepata salamu kutoka kwa mkubwa wetu DCC ambaye anakuja. Nataka kumshukuru Bwana Kanyira. Unaelewa wewe unajua research, anajua Shofco yote ilianza wapi. Thank you so much my brother, thanks so much. Alafu siwezi msahau tena komanda ambayo ni Murari na kuona, asante sana, without forgetting our Bwana Wamai pia. Thank you my brother, God bless you so much. Alafu chief wetu Kimondo Wito, tuamwe. Thank you so much. Kabla niongee sana, ningependa kusema tuko na serikali hapa na vijana wangu hapa, na nimeona ofisa muuliza tena hapa bwana ofisa, halo vijana ambao wale mambo ya nini mbaya jamani san. Haya, nipe ingine ile mzuri hii vijana. Hello, funga hiyo. Thank you so much, this is better. So bwana ofisa, hawa vijana ni wale kona kona wakawa reformed, tukawatoa kwenye siasa, kutumiwa vibaya. They are reformed youths who are now doing amazing business. Ningependa one of the leaders atuambie wanafanya biashara gani, akuje hapa juu haraka haraka. One of the leaders akuje chap chap. Hao vijana kabla uongee, walikuwa wengi wao walikuwa wamepotea, alafu walikuwa tubo vibaya. Sasa hivi wako trained, wanafanya biashara, maisha yao yamebadilika. So I'm happy kwao vijana wetu. Makofi kwao tena. Hata hutawapata mahali kuna kelele waendangi. Ambia officers mnafanya biashara gani?
Thank you so much, Bwana CEO. All protocols observed. The way nilikuwa nimesema jina yangu, I'm Evans Obuya, born and raised in Kibera. Initially we knew Kibera as a very bad place na hizo mambo zingine mbaya mbaya. So under CEO wetu Daktari Kennedy Odede, in 17 sub-counties, 85 wards, through Shofco Network tuliletwa pamoja. Hapo nyuma tulikuwa tunafanya mambo mabaya baya kama mambo ya kulewa, mambo ya drugs, mambo ya kupeana mimba za mapema. So through Shofco tukaletwa pamoja, tukafundishwa mambo ya mental health. Kama tuko na shida sisi kama vijana, you know very well. As at now tunaongea mambo ya unemployment. Kwa Kenya kuna kazi ya vijana. So tuliletwa pamoja tukafundishwa, wengine tuko na biashara, tulianza biashara, wengine tunafanya mambo ya waste management, wengine tunafanya mambo ya biashara kama kuuza, uchuuzi. Then through that, through Shofco pia tuko na sacco yetu inaitwa Shofco Sacco. So tukajiunga pale, tukaanza kuwekeza. From there tukapewa mambo ya youth friendly loan. Kwa sahii Shofco Sacco uko na program inaitwa Youth Financial Literacy Program. Wana youth wanaletwa pamoja, wanafundishwa, kisha wakishahitimu wanapewa pesa ili waweze kufanya nini? Kufungua biashara zao ili waweze kuajiri vijana wengine.
Haya, asante sana.
So through that tunasaidiana.
Hiyo.
Tuwashukuru sana Bwana CEO kwa kazi mzuri.
Thank you so much.
Asante sana.
Sasa naona leaders ofisa wamefanya kichwa hivi, sasa uko safe. Sasa nimeona that is good. Kwanza walishanga, ai, hii ni vijana na gani? So these are the youth that are now doing. Kwa nimepotea, nilikuwa niko pale Kibera nakula kwenye pipa na mimi sikuwa napata hizi drugs expensive, ilikuwa ni glue, gum hizo tu na hizo. Ala board Githurai kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, kuna Wakisii, kuna kabila mingi, si ndio?
Na mnaishi na nini? Na amani. Nikiongezea tena, Shofco sio ya siasa. Umesikia ndugu yangu ameongea pale vile ilianza. Ingekuwa mambo ya siasa ingekuwa imeharibika. Na mimi hakuna kitu nataka. Ni ile where God took me from. Ile shida nilitokea. And I feel so blessed that Mungu umenitoa mbali. Mungu umenitoa mbali, nilikuwa naishi tu kwa nyumba ya 10 by 10. Wala wanajua Kibera wanaelewa vizuri. Mtaro anapita hapa. I was hopeless. Nilikuwa mtoto wa nani? Unatoka wapi? Nilikuwa nikiona polisi ya hapa karibu tetemeke. Juu nakumbuka kitu nikiwa kijana pale, natoka tu mbio. Juu maisha imekuwa ngumu. Nakumbuka nikiwa town naulizwa tu na ofisa kitambulisho. Sikuwa na kitambulisho. So life was hard for me. Nikibaki kwa plot pale Kibera, nguo ikipotea ni wewe. Sasa naenda Uhuru Park, nalala kwa nyasi pale, ikifika jioni 5, niko na njaa, natembea mguu mpaka Kibera. Najifanya nimetoka kazi. So life was hard. Lakini Mungu yuko. So I want to tell you something. Maisha yako, nobody else will change your life. You have to say yes. Lazima kwanza umkubali Mungu. Lazima kwanza you change your way of life. Alafu wachia Mungu kazi sasa. Sio tuko maskini na pia uko na wivu kwa jirani yako. Na wewe ni maskini. Hautaenda mahali pengine. Okay? Uko maskini na tunajua mwizi ambaye anasumbua watu unamficha. Hiyo ni mzuri kweli? Hiyo sio mzuri, si ndio? Unafurahia mtoto wa jirani akipata mimba, atiangalia. Na wewe pia ni maskini. So the idea of sun power is when we come together as a community, we are powerful. We can do the loans, we can borrow, we can live in peace. Si ndio? Hii ni last born. Na nimeona vitu mingi sana. First of all, I was so impressed by the talents. I used to say this. Talents are there, but opportunities are not. Wako kwa vumbi. Hebu angalia kitu wamefanya. So I know one day tutakuwa na hall yetu hapa Roysambu, si ndio? Mahali vijana wana train, si ndio? Lakini kusema kweli, tusingoje. Mimi ningependa to organize concerts ya mavijana bana, tufanye hiyo haraka haraka. We engage the youth. Tulete watu wa Kibera, Mathare, Githurai, tufanye competition. Si ndio? Tuna complain juu ya youth. Youth mbaya, youth mbaya, lakini there is no opportunities. Let's create the opportunities. Si ndio? Mimi sijaiona jumpers, mliona wakiruka hivi? Ile ni kali, ile zaenda mpaka ng'ambo huko wazungu waone. Makofi kwa hao watu vijana. That was powerful. I was touched. And tukae chini tuangalie what can we buy for them, some of the training equipment, si ndio? Because that's our talent. Si ni kweli? Si ni hivyo? So I'm really happy. Lakini ningependa kitu kingine hapa hivi kwa cluster 3 ambao mko ndani. Tuko na basi. Na hiyo basi inafaa isaidie nyinyi. Tulinunua. Number 2, tumepatiana scholarship. Job ako wapi job? Ngapi hapa? Scholarships. Yes. 200 scholarship. Unalipua school fees yote. Serikali unasikia maneno? Imagine analipua kila kitu aende asome. Kijana ana complain hana kazi. We take them to TVET. Because if we don't invest on our youth, they are the future. Si ndio? So I want to remind you again, wazazi wako hapa, ya kwamba tafadhali usikufe roho. Maisha inaweza kuwa ngumu, lakini ya Mungu ni mengi. Sikujua mimi nitakuwa mahali niko hapa leo.
Ndio nikasema Mungu tazidi kukutumikia, kusaidia watu wako ili tuinue sisi wote pamoja. Si ni kweli? Na yule ako na roho safi ataona mbinguni. Si ni kweli? Ukiwa utaona wapi? Na one thing ya mwisho ni tupendane. Nini? Tupendane. Nimesikia kwamba hapa kuna watu wa biashara. Nitaambia Shofco ilete sacco pia hapa. Si ndio? Sacco ikuje. Si ndio? Tutaweka hiyo sacco hapa ndani. Bila pesa you can't do anything. So I hope the youth, vijana mko hapo. Kama mko na mradi, mko na mradi, hiyo sacco naleta yenyu ni tofauti. Yenyu itakuwa ngoja below 35. Saizi sacco inasema 12% interest. Yenyu itakuwa 6% interest. Sasa ukitaka kupewa 200 na mwanasiasa ni sauri yako. Ukitaka kutumiwa kwa ende kwa vita, sauri yako. Wakati unauliwa hao watu wako hapo. Si ni kweli? So we have to invest on you. So kaeni chini, mkuja na hiyo program yenyu nipewe, tuanze kuinvest. Me, what I want to hear is this. Na nikisema hivyo sio youth pekee, mpaka wale wanafanya jumpers. You are a group. Come together for income generating activities. Na wale theater pia, come together, we will support you. Tumeona hapo? Because you already coming, you already mko in group already. Fikiria what you want to do that bring money to our support. Sasa hapo. Tumeona hapo? Then another plan tuko hapa hivi kuchukua wasichana ambao walizaa na wakatolewa shule juu ya kuzaa. Tunataka warudi wapi? Shuleni. Tuko na nini? Tuko na hiyo pesa ya kusaidia warudi shule. Si ni kweli? Kuteremka sio kuwa? Si ndio? Nikimalizia kwamba I want to look forward with administration, some of the training. Mmetendea kazi ngumu, kazi mingi sana hapa. Mambo ya GBV, mambo ya crime. We want us to work together to fight that. And we have to do a lot of work together with the government so that we can do this thing. Right? Hii kitu sio ya serikali peke yake. We have to do it together. Si ndio? Sina mengi ya kusema, ningependa kuona nione hiyo miti kwa hapo nipande pia, niweke symbol hapo. Si ndio? Lucy, ako wapi Lucy? Mungu akubariki na ile kazi umefanya. May God bless you so much. And umetoka na Shofco mbali, na wewe chairlady wetu, na ile kazi mnafanya. Na kabla niende, ningependa staff wote wa Shofco, mko wapi? Wasimame tuwaone. Wanafanya kazi ngumu sana. DJ, wapatie wimbo ya staff kidogo hao hao. Wapatie. Haya, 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 haya. I am very happy. Let's continue working together na Mungu awabariki. Asante sana. Thank you.
Please don't leave that. DJ, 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 DJ. Leave Daktari. Let me have the ACC. ACC, please, we have a declaration to make today. ACC.